Naam, mtazamaji ambao unatutazama kwa wakati huu, tunafahamu kabisa tupo kwenye msimu wa kilimo, na msimu wa kilimo mkulima anachohitaji ni kupata mavuno bora ama kufanya kilimo chenye tija. Sasa kilimo chenye tija kinakujaje? Ni kuhakikisha basi kunakuwa na mbolea nzuri, mbegu nzuri. Na hapa niko hao watajitambulisha, lakini watazungumza na wewe mkulima kuhusiana na huu msimu ambao tunauendea. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Julius Nambua. Mimi ni meneja wa masoko na biashara kampuni ya Benz Agro Star Company Limited yenye makao yake pale Dar es Salaam. Leo tuko hapa kwa Mama Mamba Kilimo hapa. Ili duka ni maarufu sana kwa mkoa wa Manyara na kanda kaskazini. Kusudi la sisi kuwepo kwa siku ya leo hapa ni hizi mbolea. Kama mlivyosema tuko kwenye msimu. Tumekuja na mbolea ambazo zinazalishwa hapa hapa Tanzania. Na mbolea hizi zinazalishwa kwa mseto. Zina mchanganyiko wa mbolea za asili na za viwandani. Manake inorganic na organic. Kwa hiyo mbolea hizi zimekuja sasa kujibu shida na adha ambao wakulima wamekuwa wakipata mara kwa mara. Kama waandishi wa habari mnavyofahamu, tumepata miaka miwili mitatu shida ya mbolea na serikali imehangaika, hatimaye rais amepambana mpaka tumepata kiwanda chetu. Kwa hiyo mbolea hizi zinazalishwa na kampuni ya Itracom Fertilizers Company Limited yenye makao yake pale Dodoma, na imeanza uzalishaji na mbolea ndio leo hii zitaanza kuuzwa hapa Mamba Kilimo hapa. Kwa hiyo mbolea hizi kama nilivyosema ni mchanganyiko wa mboji na virutubisho ambavyo vinatokana na asili pamoja na kemikali. Kwa hiyo zina faida kubwa. Moja, zinakwenda kurutubisha mimea mbalimbali, wakulima wapate mazao yaliyo mengi. Ya pili, inakwenda pia kurekebisha udongo. Kwa hiyo wakulima, unajua udongo zetu zinakuwa na tindikali ama chumvi chumvi nyingi. Kwa hiyo mbolea hii kwa sababu ina mboji, inakwenda kujibu hiyo solution ya kujibu kurekebisha udongo ambao udongo wa Tanzania utafaa kwa uzalishaji wa mazao mengi na yenye tija.
Kwa haraka haraka, mkulima ambaye afahamu faida za kutumia mbolea kutoka kwa kampuni ya Benz Agro Star, mweleze.
Faida kubwa kama nilivyosema ni kwa sababu mbolea hizi zimezalishwa ni mbolea mseto, zina mchanganyiko wa mbolea kemikali, virutubisho kemikali na mbolea za asili. Kwa hiyo wakulima sasa wamezoea kutumia hizi mbolea zenye kemikali tu. Sasa hizi ni mchanganyiko. Kwa hiyo mbolea hizi zina faida kubwa ya kuboresha udongo pia na kuongeza virutubisho vyenye kumwezesha mkulima kuzalisha mazao yaliyo bora na mengi. Kwa hiyo hii ndio faida kubwa na ndio tofauti na mbolea za viwandani.
Na hii mbolea inakubali haswa zaidi ukanda upi ama ardhi yoyote inakubali?
Ni kanda zote. Tuseme katika nyanda za juu ambapo mara nyingi kunakuwa na tindikali, hii mbolea inakubali. Yaani kutoka ukanda wa chini kwenda ukanda wa nyanda za juu, mbolea hizi inakubali wakati wowote.
Na mbolea hii pengine ni ya mazao yote au kuna mazao maalum kwa ajili ya mbolea hii kutoka Benz Agro Star?
Ni kwa ujumla ni ya mazao yote, lakini kuna mbolea moja inaitwa Fominenepesha kama mnavyoona pale. Hii inatumika kwa mazao maalum kama vitunguu, kama vile viazi, alizeti na mazao mengineo. Lakini hii Fomi Otesha ambayo ni jamii ya DAP na Fomi Kuzi ambayo ni jamii ya urea inatumika kwenye mazao yote na kwa wakati wowote ule.
Na pengine gharama, wakulima ndio kitu ambacho walikuwa wamekuwa wakilia muda mrefu. Gharama zipoje kuhakikisha kila mkulima ananufaika na hii mbolea kutoka Benz?
Gharama ziko juu kwa sababu hizi zinazalishwa hapa nchini. Kwa mfuko wa DAP kwa bei ya halisia ni 130,000. Hii ya kwetu ni kwenye 110,000, 15.
Kwa hiyo iko chini.
Unaona iko chini. Kwa hiyo tumetofautiana kwa sababu hizi ni mbolea za mkulima wa Tanzania, zinazalishwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mkulima pia anafaidi yale mapato ambayo yanakwenda kuzalisha, ambayo yanatumika kuzalisha mbolea hii. Ndio maana tuko bei ya chini tofauti na makampuni mengine.
Unamwambia nini sasa mkulima ambaye anatazama na anasikiliza kwa wakati huu?
Namwambia afika hapa haraka kwa Mamba Kilimo, mbolea kuanzia leo ziko hapa. Na mbolea ziko kwa bei ya ruzuku, bei ya serikali. Kwa hiyo wafike hapa wapate. Na ile adha walikuwa wanasema mbolea hazipatikani, Nataka niwahakikishie tuna metric ton 3,000 ambazo ziko tayari zinawatosha kwa ajili ya mbolea ya kupandia. Metric ton 4,000 ya kukuzia.
Mahindi, lakini na mazao mbalimbali jamii ya mikunde. Sasa Benz Agro Star wamekuja kwa ajili yako, ni wewe tu mkulima sasa kujisogeza. Mbegu zinapatikana hapa kwa Babati mjini, zinapatikana hapa Mamba Rafiki mjini Babati tu. Ukifika hapa ulizia tu Mamba, utaelekezwa na utapata. Ukifika dukani ulizia Benz Agro Star. Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter.